Jina anaitwa Juma Ali Saidi, ni wakala wa NCCR Mageuzi katika kituo namba 1 Makangale. Kusema kweli, tumefanya uchaguzi katika hali nzuri mwanzo, katika mwanzo wa upigaji wa kura mpaka tukamaliza kura, tukahesabu kura vizuri. Baada ya kuhesabu kura, sisi NCCR Mageuzi hatukupata kura, lakini ACT walipata kura 140, CCM wakapata kura 49, CUF wakapata kura 12, Chadema wakapata kura 5, UDP wakapata kura 1 na chama kimoja kimenipita nao wamepata kura 1 vile vile. Baada ya matokeo hayo ya kupata kura 140 na 40, baada ya kujaza fomu, wakajaza fomu zao, walikuwa washazitayarisha tayari, wakatuwekea kura 83. Kura zilizobakisha wakawapa CCM zote. Sasa sisi kama chama tunawaambia viongozi wetu wa chama, hatuko tayari kama sisi wanachama kushirikiana na CCM kwa njia yoyote ile, kwa sababu unaofanyika ni udhalimu mkubwa, ni kitendo ambacho hakistahiki kufanyiwa binadamu. Kama watu ambao hawakuumbwa na Mungu, wakumbuke kwamba Mungu yuko, na hata sisi wenyewe hatutanyamaza kimya kwa hili. Kama kuna Sheha Mpemba anataka ubunge kwa nguvu, tutampatia ubunge, lakini tunasema, twatoa wito sisi wanachama kwa chama chetu, hatuko tayari kushirikiana na CCM kwa njia yoyote, na tunatoa changamoto kwa makamu wa kwanza wa rais, bora awachane na Hussein Mwinyi, aachane na kushirikiana na Chama cha Mapinduzi katika kujenga serikali hiyo, kwa sababu si watu waungwana. Hussein Mwinyi alisema kwamba yeye ni muungwana na atahakikisha kwamba tuko kitu kimoja, anaunganisha Wazanzibari, lakini hivyo anavyotufanyia ndio kuunganisha Wazanzibari? Udhalimu unaofanyika haukuwa uchaguzi wa vyama vya siasa, uchaguzi ni wa jeshi la polisi. Jeshi la polisi linaingilia kati uchaguzi mpaka kufikia hatua wanatulazimisha kwamba tusilei haki zetu. Hatuko tayari, hatuko tayari kushirikiana na chochote, na tumwambia Hussein Mwinyi, twasikia anakuja Pemba, hatuko tayari kushirikiana na yeye, na akumbuke kwamba atakapokuja akumbuke watu ambao watashirikiana nao ni watu wa Chama cha Mapinduzi. Sisi hatuko tayari kushirikiana naye, na kama naye ni muungwana, bora abakishe huko huko aliko, asije Pemba, kwa sababu baada ya kuwa alisema kwa yeye ni muungwana, hatuoni uungwana ambao akatufanyia sisi. Kwa hiyo kama makamu wa pili wa rais alisema kwamba analihitaji jimbo la Konde na ndio hivi anachukua kwa nguvu, sisi hatuko tayari kushirikiana na wao kwa lolote.